Sata gitabakoshata. Shetana sina andabaadi. Be free in the presence of God. I can't hear you. Come again. Mwamba ni Yesu. I like this part. Kama si mkono wako, kama si mkono wako, kama si mkono wako. 1, 2, 1, 2. Nimesimama juu ya umenitenga na dhoruba, na dhoruba, Bwana Yesu. Nimesimama juu ya mwamba palipo na nafasi, hey. Na dhoruba, na dhoruba, eh, eh. Nimesimama juu ya mwamba palipo na nafasi, umenitenga na dhoruba, na dhoruba, Bwana.
Muona tayari ameshanenepa. Ngoja nikueleze bwana, hakuna kitu kizuri kama kuoa, na hasa kuoa katika mpango wa Mungu. Hongera sana John, hongera kijana wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba sasa John na msimamizi wako mnaweza mkageuka. Unajua mkichelewa napiga mwenyewe. Yaani mkichelewa naanza kupiga mwenyewe vigelegele. Naanza kutafakari. Kwani kuna mtu ana wivu humu ndani? Piga tena vigelegele na shangwe. Ngoja nikwambie siri ya haya mambo. Hii ni sherehe. Bibi harusi piga hatua. Naomba studio mlete bibi harusi mbele kidogo kwa hatua chache.
Jamani, huyu Mungu amefanya tena. Jamani, njoni muone amefanya. Sielewi nini ama nipige jamani, Mungu amefanya tena. Jamani, njoni muone amefanya tena. Ayoyoyo,
Amen, amen, amen.
amefanya tena.
Studio inatosha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Shangilie tena Mungu wako kwa makofi. Amen. Nikuombe bibi ya bwana harusi mpaka nitakapokuambia. Studio mpeleke bwana harusi mahali alipo bibi harusi.
Leo umetoa matunda. Leo kila jibu limekuwa ushuhuda. Ni Bwana ametenda, sio ndulele wala pembe, tunguli wala nyele.
Amen, amen, amen. Wewe John, uwe na break wewe. John, ukikosa break ni hatari. Huyu John bila kumpigisha break unakuta ameendelea mbele. Kwa hiyo na mvuta vuta kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Niombe studio Mike, nahitaji ridhaa ya mzazi. Mzazi au ndugu aliyoandaliwa, kama yupo apewe maiki. Mzazi au ndugu aliyeandaliwa, naomba atoke haje hapa kwenye carpet jekundu, alafu niongee naye huyo mzazi jambo fulani. Kukuuliza swali, kama wewe ni mzazi au ndugu, je, unaruhusu binti yako Edita kuolewa na John Edward Mgina? Na kama ndivyo unaruhusu, seme ninaruhusu na sina shida yoyote.
Amina. Mimi kama mzazi wa Edita ninaruhusu Edita akawe mke wa John Elia Mgina.
Pigie makofi na vigelegele.
Ae.
Welcome to the Music Surgery.
Ninayo sababu, ninayo sababu ya kumshukuru Mungu. Ninayo sababu, ninayo sababu ya kushuhudia. Pengine umenijua jana, ndiyo maana hujaona nimebadilika. Pengine umenijua jana, ndiyo maana hujaona badiliko lolote. Tuliotoka uzeeni kuja ujanani, Yesu ametu update. Nikiona ninatumika, niacheni, niacheni. Mimi mwenyewe ndiye naelewa kule amenitoa.
Amen, amen, amen.
Nikiona nina
Studio, Mungu akubariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena na tena na tena na tena. Wanangu, Mungu awabariki, mmependeza. Au sio hivyo bwana?
Unajua kama hujakaa vizuri, kama sio mwangaliaji mzuri huwezi kuona, lakini Edita na John wanafanana sana. Fanana kabisa. Unajua nini? Mungu akisema ndio amesema. Mungu awabariki sana. Na leo ni siku yenu wanangu. Tunabarikiwa na namna tunavyowaona. Na wakati huu nina swali fupi kwa kanisa. Swali hili litatusaidia kuruhusu kuendelea na hatua nyingine. Wapenzi kanisa la watakatifu, tumekutana hapa mbele za Mungu Baba wa mbinguni, na mbele yenu tunataka kuunganisha mume huyu na mke huyu katika ndoa takatifu. Watu hawa waliosimama mbele yenu wanaotaka kuingia katika ndoa takatifu ambayo lazima iheshimiwe na watu wote. Ninauliza kati yenu kama kuna mtu awaye yeyote ambaye anaweza kuonyesha sababu ya haki iwezayo kuzuia hawa wasiunganishwe katika ndoa takatifu leo, aseme sasa au anyamaze siku zote. Kuna mtu yoyote anaweza kuwa na sababu yoyote ya msingi ya kuzuia au kueleza jambo lolote linaloweza kufanya ndoa hii isifungwe? Kama yupo, simama na useme nipo. Mara ya pili, kama yupo, simama na useme nipo. Na kama hayupo, na asiwepo milele. Pigie Bwana makofi na vigelegele na shangwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sasa sikiliza, leo tuna waimbaji wengi, na kwa sababu hiyo ninaomba studio ukawaweke kwanza maharusi wangu hapo, alafu nasikia kuna bibi mdogo ana wimbo, ataimba huo wimbo. Baada ya wimbo huo nitaendelea na yanayoendelea. Studio, naomba maharusi waende hapo mara moja.
Tupigane vita. Tumsifu Bwana Yesu.
Yule bibi mdogo aliyesema ana wimbo, naomba uje. Bibi mdogo aliyesema ana wimbo.
Siku ya kusifu ni sasa.
Bwana Yesu asifiwe. Bibi mdogo. No, bibi, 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 bibi. Bibi, naomba unisikilize.
DJ. Alichokiunganisha Mungu, mwanadamu asikitenganishe. Biblia haitushauri kuishi maisha ya mkataba.
Si mnamuona bibi ameimba, amezawadiwa. Sasa tumemaliza awamu ya bibi. Maharusi wangu studio, naomba uniletee tena. Sasa naomba maharusi msimame tuendelee. Unajua, ngoja nikueleze, hawa ni watu muhimu wakitangulia kuimba.
Sikuache Yesu, hapa sitakuacha yeye. Hata nikose mavazi simuache. Huyu Yesu ni kila kitu kwangu. Simuache huyu Yesu.
Amen, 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 amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kuna mwimbaji mwingine? Huwezi kunidanganya kwenye hilo. Bwana Yesu asifiwe. Nasema huwezi kwenye hilo. Naomba studio niwekee huyu waimbe. Kila napotamani waache, hawa ni waimbaji, lazima kuwe na nyimbo.
Haleluya. Apataye mke apata kitu chema, na tena huyo apata kibali kwa Bwana. Apataye mke apata kitu chema, na tena huyo apata kibali kwa Bwana. Kaka yangu, umepata mke wako, umpende mkeo, umtunze mkeo, mthamini mkeo, hapo utaona ndoa kuwa ni njema. Apataye mke apata kitu chema, na tena huyo apata kibali kwa Bwana. Apataye mke apata kitu chema, na tena huyo apata kibali kwa Bwana.
Wakati huyu anaendelea, naomba hivi viti vije nyuma ya hawa maharusi.
Dada yangu, umepata mme wako, mtii mumeo, umheshimu mumeo, mthamini mumeo, utaona ndoa kuwa ni njema.
Naomba watu wanisaidie hivi viti vije nyuma ya maharusi wangu.
Apataye mke apata kitu chema, na tena huyo apata kibali kwa Bwana. Apataye mke apata kitu chema, na tena huyo apata kibali kwa Bwana. Hapo mwanzo Adamu alikuwa peke yake, Mungu akaona si vyema Adamu awe peke yake, kamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Ndugu zetu leo tunashangilia, ndugu zetu leo tuna familia zimekusanyika kwa ajili ya kaka Joni, zimekusanyika kwa ajili ya dada Edita. Umpende Edita, umtunze Edita, umthamini Edita, utaona heshima ya ndoa ni furaha, ni shangwe. Ndugu zetu hawa leo wameungana, ni furaha, ni shangwe. Ndugu zetu hawa leo wameungana.
Amen, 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 amen. Pigie. Tunaanza na neno la Mungu kutoka kitabu, tufungue Biblia kitabu cha Mwanzo sura ya pili 18:24. Mwanzo sura ya pili 18:24. Ninasoma katika jina la Bwana. Biblia inasema, Bwana Mungu akasema, si vema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Anasema nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
Anaposema msaidizi wa kufanana naye, wiki iliyopita nilikuwa nafundisha kuhusu tabia. Mungu anachokizungumza katika mstari huu kwamba Mungu anampa Adamu mke wa kufanana naye, maana yake hatufanani sura. Alikuwa hamaanishi sura. Jambo kubwa alilokuwa analimaanisha Mungu ni tabia. Jambo kubwa alilokuwa analimaanisha Mungu ni tabia. Na mimi naomba nikwambie, ndoa yoyote ya watu wowote, aina ya ndoa yoyote, ili iweze kuwa ndoa na ili iweze kuwa ni ndoa yenye baraka, ni lazima wahusika wafanane. Na watu wengi wanafikiri Biblia inapozungumza kufanana inamaanisha sura. Hapana, inamaanisha tabia. Ukiona kuna malumbano, kuna mabishano katikati yenu, maana yake mnatofautiana tabia. Na mkitofautiana tabia, madhara yake ni makubwa sana. Mungu anasema nitakufanyia msaidizi, ni jambo lingine. Maana yake nini? Adamu alikuwa na mapungufu fulani ambayo Eva alipokuja alikuja kumkamilisha Adamu katika madhaifu na upungufu wake. Kilichokuwa kinawaunganisha watu hawa ili wazungumze lugha moja ni tabia. Ngoja nikwambie kitu. Na ndio maana wakati Adamu, Eva anashawishiwa na nyoka kula tunda, na Eva alipochukua lile tunda akala. Baada ya kula, Biblia inasema akamwekea na mume wake Adamu, na alipomuona akampa lile tunda. Kwa sababu walikuwa wanafanana kwa namna ya tabia, ilikuwa ngumu Adamu kukataa. Na mimi ningewasihi leo maharusi, binti yangu Edita pamoja na John, nawasihi kwa jina la Mungu Baba, Mwana, ukifanana na mke kitabia, mtazungumza lugha moja. Ukifanana na mke tabia, hakuna kitakachobadilika, kitakachoharibika. Magomvi mengi ya kwenye ndoa ni tabia. Kwa sababu hebu fikiri kwa mfano, unaonaje ndoa mwanamke awe mkarimu alafu baba mchoyo? Inakuwa ndoa hiyo? Eh? Unaonaje ndoa mama ana hekima ya kuzungumza kwa upole, lakini ana mume ambaye akianza kupepeta uongo hapa anapepeta mpaka anapepeta tena. Unajua kuna ndoa mwanamke anaweza kuwa anapata shida hata kukaa na mume wake. Maana akianza uongo unaweza kusema baba nani, unaweza ukampiga kwa kofi asikii. Unaminya kwa macho namna hii asikii. Unafanya kwa hasikii. Anapepeta maneno yanakuwa mengi alafu ya uongo. Kuna mmoja atakuwa anapata shida hapo. Ngoja nikueleze. Kuoa na kuoana ni kufanana tabia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mkifanana tabia, kuna mambo mema mazuri yanaweza kutokea. Mstari wa 19 anasema Bwana Mungu akafanya kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawahitaji. Kila kiumbe hai jina alilokiita Adamu likawa ndilo jina lake. Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, Naye akalala, kisha akatwaa ubavu wake mmoja akaufunika nyama mahali pake. Na ule ubavu alioutwaa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamletea Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mfupa wangu na ni nyama katika nyama yangu. Mwanangu Edita, wewe ni mwanamke, umetoka kwenye ubavu, tunaamini hivyo, wa mwanaume ambaye ndiyo John kwa wakati huu. Nataka nikupe siri moja mwanangu. Wanaume wengi wanakufa haraka kwa sababu kiumbaji, nyie wenzetu mmeumbwa kwa mifupa. Kuelewa. Usianze umenielewaje sasa? Hey. Ukiona mwenzako amekwambia sawa nimekuelewa, acha nenda kapike mboga, nenda kafue nguo. Mwache huyu mtu anaweza kukujibu hilo jambo ulilompa leo, kesho ndo anakujibu, anakwambia kile ulichosema jana majibu yake ni haya. Usilazimishe hapo hapo. Sijui naongea na wewe mwanangu, unanielewa? Ili uwe mke bora lazima uwe unatoa ushauri alafu unaacha nafasi. Ndoa nyingi zinaharibika mwanangu, ya kwako isije ikaharibika. Hakuna kubishana. Mwanaume abishaniwi hata siku moja. Hey. Naomba niwaeleze jambo hili wanangu. Kesi nyingi zilizoko mahakamani sasa zinazoongoza ni kuachana kwa ndoa. Ukifuatilia sana sana sana, kila mtu anataka haki kwenye ndoa. Ni kweli kila mtu ana haki, lakini mwanaume ni lazima awe na haki kuliko mwanamke, kwa sababu yeye ni kiongozi na mtawala kwenye hiyo nafasi ya kuamua vitu. Mwanangu Edita, unaweza ukaja na plani nzuri ya vikoba. Hivi vikoba vina hatari sana. Unaweza ukaja na wazo zuri la vikoba ukalileta, alafu John akasema mama, hatuingii hicho kikoba. Hey, sasa tutapataje maendeleo? Hatuwezi kupata maendeleo kwa vikoba. Sio lazima maendeleo yaje kwa vikoba, sio lazima. Nachomaanisha, mtii mume wako, tii kabisa kabisa, tii vizuri sana, hata kama mliimba naye kwaya. Sasa hivi hamna cha kuimba kwaya, huyu ndio mume tunaenda kukuunganisha naye. Edita, unaacha leo. Kuacha maana yake ni hivi, unahama kutoka ukoo unakwenda ukoo wa kina Mgina. Unaacha. Kuacha maana yake ni kuhama. Unahama kutoka ukoo unakuja huku. Anaposema ataacha baba yake na mama yake, maana yake unahama kutoka malango ya baba unaingia kwenye malango ya John. Lakini sio tu unaacha hayo, unaacha na yale uliyoyaona nyumbani kwa baba yako, na yenyewe unayaacha huko, unakuja nayo huku. Kama nyumbani kwenu uliona baba anapakuliwa chakula peke yake, hayo nayo unayaacha, kwa sababu mfumo wa John unaweza kuwa mwingine, unaweza kuwa wa kula pamoja. Kama kule nyumbani, sasa mnielewe vizuri, kama uliona baba anajichukulia maji anakwenda kuoga, hayo nayo unayaacha. Nilisema leo nitasema, yaani Biblia inaposema kuacha, maana yake unaacha kila kitu. Edita, baadaye nitaenda kwa John muhe mwenzangu, unaacha kila kitu, sio unaacha kila kitu. Usiondoke na tabia za nyumbani kwako. Edita mwanangu, nenda mkatengeneze tabia wewe na mume wako, na sio zile za nyumbani kwako. Zile za nyumbani kwako ziliwafaa wazazi wako na ndugu zako, lakini sasa uende ukiwa huna tabia yoyote, ili utengeneze tabia moja na mume wako. Na hiyo na ile hekima huwa Zungumza kwa busara. Huyu mtoto wa watu huyu hajazoea kukemewa. Huyu mtoto wa watu huyu hajazoea Joni kukemewa wala kufyonzwa. Huyu amezoea kupetiwa petiwa na dadi wake na mama. Ni kupeti. Usilete mambo ya kuunguruma kama sema. We sio lion bwana. Lazima ufike mahali uzungumze kama mwanaume. Na ili mwanamke mwanangu Joni, mtu mwanamke akuheshimu anategemea akili inayoongoza. Kama akili akiona akili yenyewe inaenda kulia inaenda kushoto, anajitafutia mbinu mbadala. Ili atii na kunyenyekea inategemea akili ulionayo. Lakini miongoni mwa wanangu nilionao hapa kanisani, John una akili. Ukiniangusha umetuangusha wote tunaitwa wanaume. John una akili. Kazitumie hizo kwa ajili ya kuwa baba bora. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sasa John unaacha kina Ima, unaacha kina nani, unaacha. Yaani ndani ya Edita ndio unamuona Ima, unamuona Adasa, unaona baba, unaona mama, unaona kila kitu. Hao wengine wanakaa stop kwanza. Wanakaa pembeni. Lakini pia naomba niwasihi kwa jina la Yesu, shikamaneni kwa umoja na upendo wa kweli. Shikamaneni kwa umoja na upendo wa kweli, mtafanikiwa sana. Kuna mambo ambayo Mungu aliwahi kunisemesha, niliwaambia, nayaona mafanikio kwenye maisha yenu. Narudia kusema nayaona mafanikio kwenye maisha yenu. Na hiki sidanganyi, kwa sababu kuna baadhi ya vitu nilivyosema mmeviona kwa macho. Narudia kusema nayaona mafanikio kwenye maisha yenu. Mungu awabariki sana. Tunaendelea. Naomba nisome kitabu hiki cha Waefeso. Kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo. Edita, nenda mwanangu ukawe mtii. Biblia inaposema mwanamke amtii mumewe, waraka huu wakati unaandikwa na Paulo, tatizo moja la kanisa la Waefeso, wanawake walikuwa sio watii. Na mimi nikuombe Edita, ukiwa mtii kwa John, John hataenda kuhesabu hela chooni, zitakaa. Unaniambia hii ni heshima? Zamani watu hakunaga mtu mme anamwambia mke wake leta maji, alafu anakuja kumpea mgongoni hapa, chukua au anayaleta anayaweka pale. Haya, hakuna hiki hicho kitu. Na naomba niwaeleze, kadiri tunavyobadilika kutoka kwenye tamaduni za asili zetu ambazo pia ni nzuri, sio zote, ndivyo tunavyobadilisha vizazi na kutengeneza vizazi vya ajabu. Ukatae ukubali, ndio hivyo. Heshima waliokuwa nayo watu wa zamani kwa sasa inapotea. Inapotea kwa nini? Kwa sababu utandawazi, na watu wengine wanasema ni kwa sababu tunaoana katika mpango ambao sio wa Mungu. Lakini kama ni mpango wa Mungu, Edita katunze heshima. Nafukuzana na muda, nafukuzana na muda. Au tuendelee, hamna picha, maana najua mnaenda kupiga picha. Kwa hiyo najaribu kufukuzana na muda ili tuende kupiga picha. Naomba studio, maharusi wangu muinuke hapo mlipo.
I have a message. God has sent me to you. I have a message for you.
Anaona kuwa kuna kizuizi au anajua kuwa hayuko tayari kuunganishwa katika ndoa takatifu iliyoamriwa na Mungu, aseme. Maana hao waunganishwao kwa hila, ndoa yao haiwezi kuwa ya baraka.
Nataka kukuuliza John, bwana harusi, ndugu John ambaye ndio bwana harusi wa leo, unataka kuendelea kuunganishwa na bi harusi huyu Edita Vincent Filipo katika ndoa takatifu? Na kama ndivyo, basi utajibu ndio, niko tayari kuunganishwa.
Ndiyo, niko tayari kuunganishwa.
Pigie Bwana makofi na vigelegele. Naomba nikuulize bibi harusi. Bibi harusi Edita Vincent Filipo, unataka kuendelea kuunganishwa na bwana harusi huyu John Edward Mgina katika ndoa takatifu? Na kama ndio, utasema ndio, niko tayari.
Ndiyo, niko tayari.
Pigie Bwana.
Many ways I have seen His faithfulness. Ever. Congratulations, I
Amen. Basi niwaombe maharusi wangu mgeukiane kidogo.
He has done it for me, and I have come back with a new song to sing. My God is good.
Utamshika mkono bi harusi, mkono mmoja, nafikiri mnaweza mkapokea hilo ua. Utamshika mkono, utatamka pamoja na mimi maneno haya. Utasema kwa sauti, mimi John Edward Mgina
Mimi John Edward Mgina
nakupokea wewe Edita Vincent Filipo
nakupokea wewe Edita Vincent Filipo
uwe mke wangu wa halali
uwe mke wangu wa halali
katika ndoa takatifu iliyoamriwa na Mungu tuoane siku ya leo.
katika ndoa takatifu iliyoamriwa na Mungu tuoane siku ya leo.
Ninaahidi kukupenda, kukutunza katika hali ya utajiri.
Ninaahidi kukupenda, kukutunza katika hali ya utajiri.
Nitajitenga na wanawake wengine wote.
Nitajitenga na wanawake wengine wote.
Nitakupenda wewe na kuambatana na wewe
Nitakupenda wewe na kuambatana na wewe
katika siku zote tutakazoishi wawili
katika siku zote tutakazoishi wawili
katika ndoa yetu takatifu.
katika ndoa yetu takatifu.
Mauti peke yake ndiyo itakayotutenganisha.
Mauti peke yake ndiyo itakayotutenganisha.
Mimi John Edward Mgina
Mimi John Edward Mgina
ninakupa wewe nadhiri yangu Edita Vincent Filipo.
ninakupa wewe nadhiri yangu Edita Vincent Filipo.
Amen. Edita Vincent Filipo,
Mimi Edita Vincent Filipo
nakupokea wewe John Edward Mgina
nakupokea wewe John Edward Mgina
kuwa mume wangu wa kunioa.
kuwa mume wangu wa kunioa.
Nitakuwa na wewe siku zote
Nitakuwa na wewe siku zote
katika ndoa yetu takatifu
katika ndoa yetu takatifu
tunayofunga siku hii ya leo.
tunayofunga siku hii ya leo.
Nitakupenda na kukutii
Nitakupenda na kukutii
na kukutunza katika hali ya afya
na kukutunza katika hali ya afya au ugonjwa, katika utajiri.
au ugonjwa, katika utajiri. Nitakupenda na kujitenga na wanaume wengine
Nitakupenda na kujitenga na wanaume wengine
na kuambatana na wewe peke yako
na kuambatana na wewe peke yako
katika siku zote tutakazoishi wote wawili.
katika siku zote tutakazoishi wote wawili.
Mauti peke yake ndiyo itakayotutenganisha.
Mauti peke yake ndiyo itakayotutenganisha.
Mimi Edita Vincent Filipo
Mimi Edita Vincent Filipo
nakupa wewe hii nadhiri yangu John Edward Mgina.
nakupa wewe nadhiri yangu John Edward Mgina.
Pigie Bwana makofi na vigelegele.
Sasa pete zenu.
Alimkusudia Sara, atamnyonyesha Isaka, hata kama alichelewa. Sara.
Bwana Yesu asifiwe. Ni pete nzuri, zimeshiba kilogramu za kutosha. Ni nzuri na ni nzuri na zinapendeza. Naomba nimuombe Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninazikomboa na kuzitakasa pete hizi kwa damu ya mwana kondoo. Pete hizi, e Bwana, zimetengenezwa kwa mikono ya wanadamu. Naam, zilipotengenezwa kutoka kwenye mikono ya wanadamu na sasa zinakwenda kuvaliwa na watumishi hawa. Bwana, uziponye pete hizi, uzitakase kwa damu yako takatifu. Pete hizi, Mungu wa Israeli, zikawe sababu ya upendo, sababu ya kuishi muda mrefu, sababu ya baraka, sababu ya uaminifu, sababu ya utii, sababu ya heshima, sababu ya utumishi na mafanikio katika maisha ya watu hawa, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Niombe mgeukiane tena. Valishanaje lakini ndo hivyo natakiwa. Wewe bibi harusi utanyosha ule mkono wa pete na kidole cha pete, na bwana harusi utashika mkono wako, huo mkono na kidole chako kitakuwa unakiingiza kwenye hicho kidole. Pete yako utakuwa unaingiza taratibu kwenye hicho kidole, na huku ukifuatana na mimi kwa maneno haya. Utasema, mimi John Edward Mgina
Mimi John Edward Mgina
nakuvisha wewe Edita Vincent Filipo
nakuvisha wewe Edita Vincent Filipo
pete hii kuwa ni alama ya upendo wangu kwako.
pete hii kuwa ni alama ya upendo wangu kwako.
Pete hii itakuwa ishara ya uaminifu wangu kwako
Pete hii itakuwa ishara ya uaminifu wangu kwako
katika maisha ya ndoa yetu takatifu.
katika maisha ya ndoa yetu takatifu.
Pete hii utakapoiona,
Pete hii utakapoiona,
uone moyo wangu kwako daima.
uone moyo wangu kwako daima.
Amen, amen. Basi naomba pete kwa bibi harusi. Bibi harusi utafuatana na mimi, lakini John utanyosha mkono wako wa pete na bibi harusi utashika huo mkono, alafu utakuwa unavisha taratibu huku ukifuatana na mimi kwa maneno haya. Sema, mimi Edita Vincent Filipo
Mimi Edita Vincent Philip
nakuvisha wewe John Edward Mgina
nakuvisha wewe John Edward Mgina
pete hii kuwa ni alama ya upendo wangu kwako.
pete hii kuwa ni alama ya upendo wangu kwako.
Pete hii itakuwa ishara ya uaminifu wangu kwako
Pete hii itakuwa ni ishara ya uaminifu wangu kwako
katika maisha ya ndoa yetu takatifu.
katika maisha ya ndoa yetu takatifu.
Pete hii utakapoiona,
Pete hii utakapoiona,
uone moyo wangu kwako daima.
uone moyo wangu kwako daima.
Amen. Taratibu namna hiyo. Amen. Kwa mamlaka niliyopewa na ushirika wa kanisa hili kuwa mchungaji wa kanisa la Pentekoste Tanzania, kwa mamlaka niliyopewa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa msajili wa ndoa chini ya sheria ya ndoa ya mwaka 1971, ninatamka kuwa kuanzia sasa ndugu John Edward Mgina Na Edita Vincent Filipo, kwa kuwa wamekubali mbele yenu kuungana katika ndoa takatifu, sasa ni mume na mke. Alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen, amen studio. Kwa utaratibu, mwanangu John anacheka tu. Anamshukuru Jehova Elishadai. Acha wewe. Unajua sifa moja ya John, hajui kuchukia. Umepata mme? Ili nalo lilikuwa bado sijalimaliza. John hajui kuchukia. John sio mtu wa kuchukia. Sio kama mimi. John hajui kuchukia. Studio. Power of God njoo. Karibu Power of God. Tufanye haraka. Wataanza maharusi.
Yesu asifiwe sana. Tumefikia mwisho na sasa hawa ni mume na mke kama nilivyosema. Mungu uliyetusaidia kuwepo kwenye ibada hii, na sasa tunaondoka kurudi majumbani na kuelekea pia kwenye sherehe, mahali ambako imeandaliwa sherehe hii. Neema na nguvu, uwezo na baraka zifuatane pamoja na kila mtu anapoondoka kutoka mahali hapa. Mungu wetu na Baba yetu uketie na kuishi mahali patakatifu sana, tutangulie, walinde maharusi wetu, tulinde na sisi tunayohudhuria. Neema na iwe pamoja na sisi kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
You have done great things for me. Ngiyabonga Jesu, ubuhle bakho enzile ukhululile. Ngiyabonga Jesu, ubuhle bakho Baba.
Wale wote ambao tulitoa michango na hatujapata kadi, kadi zinapatikana ukumbini. Ukifika taja jina lako, utapewa kadi yako.
Thank you, Holy Ghost of God. Thank you, Jesus. Uliyoyatenda kwangu ni mengi, shuhuda zako hazielezeki. Umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina Baba, nina kushukuru. Hey, uliyoyatenda kwangu ni mengi, shuhuda zako hazielezeki. Umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina Baba, nina kushukuru. Yeah, Baba, nimekuja.
Kushukuru. Randerera. Umefanya mengi we Baba, nipokee Baba, nikulipa nini kwa yote umefanya Baba yangu, nikulipa nini kwa yote we Baba,